Sana wanachimala, kwanza niwapongeze kwa kujitokeza kwa wingi. Niwaombe wanachimala tuwe wasikivu. Lengo kuu leo tuleta hapa ni moja tu, kuwatambulisha, na watapewa muda wa dakika 5 5 za kuzungumza. CCM oye! Kwa hiyo sasa, ili tusile muda wenu, kwa sababu nyinyi kilichotukutanisha hapa ni wao, na sisi tusingefika hapa thamana ya wao. CCM oye! Basi mimi naomba niende haraka haraka katika msafara wetu. Kiongozi wetu wa msafara ni katibu wa siasa, itikadi na uenezi.
Ndugu zangu, natambua wazi kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na chama chetu kinao utaratibu. Kabla ya kuingia kwenye uchaguzi mkuu, lazima tupitie michakato kuhakikisha kwamba tunampata mwana CCM mwenzetu mmoja wa kumkabidhi bendera yetu, lakini pia wa kumkabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kwenda kuinadi kwenye mikutano yetu ya kampeni. Sasa wakati wa zoezi hili kuanza, miongoni mwa wana CCM wenzetu, wana CCM 10 walijitokeza kuomba ridhaa ndani ya chama chao ili waweze kuteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mara baada ya kuomba ridhaa, chama kilipitia mchakato wa vikao. Na tunashukuru Mungu, kamati kuu kwa niaba ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, miongoni mwa wale 10 imerudisha majina ya watu watano na kikatuelekeza kwamba hao watano tuwalete kwenu ninyi wana CCM wenzetu ili muweze kuwasikia na kuwatambua. CCM oye! Kwa hiyo hii ziara tunafanya ya wilaya nzima, na kichama wilaya ina kata 24 na tutazunguka kata zote 24 za kichama. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Sasa ndugu zangu, kama ambavyo nilizungumza kwamba watiania wa nafasi ya ubunge katika jimbo la Mbarali wako watano. Sasa naomba nitumie fursa hii kumuita moja baada ya mwingine aje ajitambulishe mbele yenu, lakini pia nitampa nafasi ya kutoa maelezo mafupi mbele yenu. CCM oye!
Kama nilivyotambulishwa na kiongozi hapa, anaitwa Leonard Athmani Mubali, mzaliwa wa kijiji cha Idunda, kata ya Msangaji, ambako sasa kata ya Msangaji kwa sasa imebaki historia, hata makaburi ya bibi zetu kule tembo tu wanajikuna huko, lakini kule ndiko ambako nyumbani. Kwa hiyo kabla sijawaambia kwamba na nafanya kazi na shirika la utangazaji la Uingereza, idhaa ya Kiswahili ya BBC, nimerudi kwenu, nitawaambia ni kwa nini nimerudi. Jambo la kwanza kabla sijawaambia, naomba tuthamanishe kitu kimoja. Thamani ya miaka mingapi jamani? Hii ni mingapi? Kuna wenzangu wafugaji kama mimi, kuku yule jogoo bei shingapi? 15 eh? Kwa hiyo 30, mbuzi huko tusiende, twende kwenye kuku. Kwa hiyo thamani ya miaka mitano hailingani na 30,000 ya kuku, inaweza silingani hata na ng'ombe, hailingani hata na kujengewa, kwa sababu ni dhuluma za chama changu cha Mapinduzi. Mimi nimetoka huko BBC ni kutokana na kuja nigombee, kwa sababu chama kina mpango madhubuti kupitia ilani ya chama, kila kitu kiko pale. Asije mtu hapa akaja na hela zake za mfukoni akasema tafanya hivi. Serikali haijawahi kusaidiwa hizo, kalishe watoto. Serikali inataka kiongozi ambaye atasimamia utekelezaji wa ilani, na mimi huo uwezo ninao, maarifa ninayo, nia ninayo. Kwa hiyo kama utachagua kwa sababu ya shinikizo la thamani ya kuku, maana yake wewe hata wale wajukuu umewatesa, kwa sababu atakayeingia sasa na kudai kuku. Kwa hiyo miaka mitano yote hakuna kitu. Mi wanaonifahamu huwa nazungumza ukweli, siwezi kuzungumza kulembesha. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja nimedhamiria, uwezo nao, ni mwanadiplomasia kwa maana ya kusoma, lakini kiuongozi katika nyanja za juu acha huko. Sifa kubwa hayo yaache. Sifa kubwa, mimi nimetembea mpaka kwa mguu, naenda shuleni, natoka Idunda navuka, nana nafahamu mto Ruaha, tunauita Mnyinabana, unavuka huko kwenye mtumbwi. Kwa hiyo hata hapa najua kuna vijana wenzangu wenye vipaji vingi kupitia sera. Mimi sisemi kwamba tutafanya. Mtu akikwambia atajenga barabara, wewe unaisaidia serikali? Sema nitasimamia kujenga barabara na vitu vingine kupitia mipango ya serikali. CCM oye!
Kwa hiyo naomba tarehe 4 mchague kwa kutafakari. Tena mtu mwingine anaweza kawa anachagua amepewa 40,000 ambayo ni ya kuku wawili na nyumbani ameacha kuku. Sungeuza wale kuku ili uende pale na confidence ya 40,000. CCM oye! Naomba kura zenu zote tufanye kazi. Usiku hiyo utaona jina Leonard Athumani Mubali. Mungu awabariki, katendeni haki. Asante sana.
Ndugu Ibrahim Ismaili Mwakabwanga. Ndugu Mwakabwanga, karibu zungumza na wanachimala.
CCM oye! Wakina mama safi! Chimala safi! Naomba tuingie kwenye mada. Wanatuchokoza wakina Mubali hawa. Hivi CCM hivi ilani imeanza mwaka huu? Eh? Wangapi wamepita na ilani ipo? Lakini zinakaliwa, hazifanyiwi kazi. Mashine za kazi zipo. Nyinyi wakina Mubale, nyinyi kae BBC mtangaze kazi tunazofanya sisi. CCM oye! Lakini jambo la pili, mtu anauliza kuhusu takrima. Anajua vichinjio tumepata wapi? Anavijua? Ametoka wapi? Anajua tunatoka wapi kwa gharama gani? CCM oye! Mkono mtupu wa urambwi. Mkono mtupu ya urambwi. CCM oye! Lakini turudi kwenye pointi za maana. Mimi mdogo wangu nacheka naye, tunapasha kidogo. Tuko karibu kabisa na Mbale, tuko vizuri, tuko vizuri. Lakini ngoja niseme maneno mawili matatu. Chimala ni katika kata kongwe za muda mrefu. Wakati fulani tulitegemea Chimala kuwa makao makuu ya wilaya. Lakini future plan ya Chimala kuwa wilaya, na wilaya hii sijui itaitwa kusini, mashariki au magharibi au wilaya ya Usangu na Mbarali, mimi sijui, sitaki kusema huko. Lakini tunakoendea kwenye vigezo vya kuifanya kuwa wilaya, kuna vitu tunatakiwa tujitayarishe mapema. Kati ya vigezo hivyo ni mipango miji ya nafasi zetu. Kuna changamoto nyingi na zinaendelea kukua na kuharibika kila siku. Lakini Chimala tuna tatizo kubwa la stendi, ambayo kazi yake kubwa ni kutuletea mapato. Stendi ile imedumaa kwa miaka kadhaa. Je, haiko kwenye ilani ya CCM? Kama ipo, mbona haitekelezeki? Lakini sisi tunalima Kapunga na sehemu zingine, hali ya huko na barabara na maisha ya huko ni magumu. Hatujulikani tumetoka kuoga au tumetoka kaburini au tumetoka. CCM oye! Gharama za chakula ziko juu na mambo mengi. Lakini tunatoka kule Sae. Sae, hali ya barabara ya kufika nyumbani tunahitaji maboresho makubwa. Kwa hiyo niseme tu, msiseme hatuwezi kufanya. Wewe ndio huwezi kufanya. Sisi tutafanya na ilani itakuwepo. CCM oye! Wazee, hapo juu maji hayatoki. Mbona miaka mingi ilikuwa maji hayatoki? Mitaa inatusumbua na mambo mengi. Tuna changamoto nyingi. Na waombeni hii mashine ya kazi msiiachie. Wala msidanganyike na wale wanaosema kwamba rubani ana take off.
Nyinyi kuna watu hapo walitudanganya, nyinyi wakina mama mkiwa wajawazito mtapanda ndege. Mlipanda ndege?
Bahati Kenneth Ndingo. Ndugu Bahati, karibu ili uweze kujitambulisha, lakini pia uzungumze na wanachimala. Karibu sana.
Chimala oye! Ng'ara Chimala ng'ara! Dr. Samia, Dr. Samia. Waheshimiwa viongozi, asante. Kwa kweli ni muombe kwa unyenyekevu mkubwa baba yangu mzee wangu hapa pembeni hapa abaki kuwa mshauri. Kazi za kuwatumikia watu zinataka mchaka mchaka. CCM oye! Abaki kuwa mshauri na mdau atakayetusaidia kwa maendeleo. Aache vijana watoto wake tufanye kazi, yeye abaki kuwa mshauri. CCM oye! Tunataka tuone ile jembe la kazi likiwa linatushauri watoto wake ni namna gani tuijenge Mbarali, si ndio ndugu zangu? Atakuwa anaweza kuja huko wapi? Ataweza malori 1000 barabarani, atawakumbuka Chimala. CCM oye! Tupeni vijana tufanye kazi. Twendeni mniamini tukaendeleze kazi. Twendeni wazazi wangu mkaniamini mtoto wenu, mmeona niliyoyafanya. Niko imara, niko vizuri na niko tayari kuwatumikia. Bahati Kenneth Ndingo, mwanamama jasiri anayefanya kazi, na ninyi mmeona kwa muda huu mlionipa, mlinionyesha tu, mliona moto wangu. Twendeni tukafanye kazi, sio muda wa kubadili badili, kila mtu aende kujifunza mbunge kwenye jimbo la Mbarali. Twendeni tukaendeleze kazi tuliyoianza. CCM oye! Chimala, asanteni sana, Mungu awabariki. Twendeni tukafanye kweli.
Ndugu Sela Elias Msigwa. Ndugu Sela, karibu uzungumze na wanachimala.
CCM oye! Kwa majina ninaitwa Sela Elias Msigwa, nimesimama hapa kuwawakilisha. Kuwawakilisha si kwa mawazo yangu mimi, mawazo yenu nyie. Na mawazo haya ni baada ya nyie kukaa na nyie kujadiliana na kuweka vipaumbele vyetu kwamba tunaanza na nini, tunamaliza na nini. Tuna vipaumbele vingi. Matatizo ya wilaya yetu hayafanani kila mahali. Kwa kila mahali lazima uende usikilize vipaumbele vyao, tujadiliane, tukubaliane, mimi nipeleke pale panapohusu. Na vile nilete yale ya kutoka kule kwamba jamani wenzetu wamekubali hili hili hili. Na hata kama pana maeneo ya kutumia nguvu basi nitumie nguvu. Si unajua mbunge anawakilisha wananchi na anaisimamia serikali na anatunga sheria. Huyo ndio kazi za mbunge. Kwa hiyo tusikae hapa. Kwa hiyo lazima mbunge anayetoka ajue wajibu wake kule anaenda kufanya nini, kwamba azijue zile kazi za mbunge, ndivyo tunaweza kwenda sawa. Sasa niwaombe tarehe 4, mimi mtoto wenu binti yenu Sela Elias Msigwa, ni zamani sana lakini hapa nimewahi kuishi Msigwa akiwa hapa. Wanaokumbuka watakumbuka, lakini nilikuwa mdogo mdogo sana, lakini nimekuwa sasa, nimerudi tena hapa. Kwa hiyo nawaomba sana tarehe 4 hizo, bado siku chache tu, mnipe kura zenu niwawakilishe, hamtajuta.
Mbele yenu nimekaa kijana wenu, naitwa Madison Julius Mwambapa, ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama hiki cha Mapinduzi wilaya Mbarali. Niko mbele yenu kwa kutimiza dhana ya kwamba Umoja wa Vijana ni tanuru la kuoka viongozi. Nimehudumu Umoja wa Vijana, lakini chama kimeona nafaa kuvaa viatu vya ubunge na nimerejeshwa kama sehemu ya wagombea nafasi ya wagombea jimbo letu la Mbarali. Nina mambo machache ya kusema na watu wa Chimala. Jambo langu la kwanza, ili tufanikiwe, tunahitaji kwanza kupata kiongozi ambaye anaweza kuyasimamia mambo yaliyo katika ilani ya chama chetu. Hakuna kiongozi atakuja na jambo jipya. Ukishakuwa mgombea wa chama chetu, Unapewa ilani ya chama chetu ambayo ina tatizo na kero zote tulizonazo zinatakiwa zitatuliwe kupitia ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Mimi nikiwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya hii, nimezunguka wilaya yote na yajua matatizo yote, na niko tayari kwa umri wangu kupambana usiku na mchana kutatua matatizo haya. Najua kata yetu ya Chimala kwenye ilani yetu ya uchaguzi inaonyesha kuna masuala ya stendi ya muda mrefu sana ambayo yalitakiwa yawe yametatuliwa. Nikipata ridhaa nitasimamia vizuri na nitahakikisha unatekelezeka. Lakini tuna changamoto kama nilivyosema, ni mwenyekiti wa vijana wa wilaya, tunajua tuna changamoto za lembuka kwa muda mrefu hapa Chimala. Kwa nafasi yangu naamini hilo haliwezi kuchukua muda kulimaliza, kwa sababu naamini miongoni mwa kazi za mwakilishi wa wananchi kama mbunge ni kusimamia zile kero zinazoiumiza jamii, lakini pia kupoteza mapato mengi kupitia hizi lembuka. Jambo langu la tatu, nikiwa kama mwakilishi wa wananchi wa Chimala, najua viongozi waliopo wamefanya, lakini bado mambo hayajakamilika. Tatizo la maji limekuwa bado ni kero kwa wanachimala. Ipo mipango ambayo ipo kwenye chama chetu na ilani inaonyesha tunaenda kwa stage. Naamini stage hii nikipata mimi nitafanya zaidi. Lakini pia ndugu zangu wanachimala, hata wacheza mpira wana kitu kinaitwa sabu. Mchezaji akichoka anabadilishwa. Nipo tayari kuwa super sabu na kufunga magoli. Jambo langu la mwisho, ili tuweze kufanikiwa tunahitaji kutengeneza ndani ya miaka 5 mwakilishi ambaye atakuwa anafikika lakini ana nguvu. Ukiwa nyumbani, wakina mama mnajua, huwezi ukamtuma mkubwa wakati mtoto yupo. Miongoni mwa wagombea mimi ndio mtoto ninayeweza kutumika popote. Nipeni kura. Hawa wenzangu wawe wananiagiza nitafanya. Nipo tayari kutumika, naomba mnitume. Asanteni sana, Mungu awabariki.